Kutoka Pwani. Shehe wangu karibu. Wanasema Pwani ni Dar es Salaam bwana. Kwenye kuna migogoro. Hebu tuambie ni nini Pwani tena wakati Pwani ni hapa karibu.
Sana.
Jitambulishe jina lako alafu tuambie yepi hasa ambayo yamewakumba nyinyi.
Kwa jina naitwa Kondo Simba, natokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kijiji kata ya Kongowe, mtaa wa Mwambisi. Mtaa huu ni mmoja ya mtaa unaopakana na msitu wa maliasili wa Ruvu Kusini. Mtaa huu pamoja na mitaa mingine inayopakana na msitu huu, kwa kweli wananchi wake wanapata adha kubwa. Adha inayopatikana pale hivi sasa sijaelewa kwamba serikali au niseme imekiuka makubaliano yaliyokubaliwa miaka mingi iliyopita huko nyuma. Mwaka 1969 walikuwa wameingia watu wa maliasili wakataka ridhaa ili serikali iweze kumiliki huu msitu, lakini wanakijiji ndio watakayekuwa na sehemu kubwa ya ulindwaji wa msitu huu. Hata wazazi wetu walivyokuwa wakifanya mikutano na wale watu wa maliasili wakati huo kutaka kuchukua lile eneo, waliwauliza mambo matatu. Wakawaambia, sisi humu ndani tunalima, tunapata chakula, tunaishi. Humu ndani tunakata mijengo kwa ajili ya kujengea majumba yetu. Humu ndani tunakata majani kwa ajili ya kufunikia nyumba zetu. Humu ndani tunakata mikaa kwa ajili ya kupata fedha kujikimu kimaisha. Je, leo msitu huu utakapoingia mikononi mwa serikali, sisi mnatuweka kwenye fungu gani? Ikaenda wakakubaliana kwamba maliasili serikali watakao miliki ule msitu. Kwanza ule msitu wamesema ule msitu sio msitu wa hifadhi. Msitu ule utakuwa ni msitu wa uenezi. Maana yake nini? Mtakuwa mnavuna huu msitu kwa maelekezo kutoka serikalini, kwa sababu tukiuacha hivi hivi msitu huu utaisha mapema. Kwa hiyo tunakuombeni wazee wetu mridhie serikali imiliki huu msitu, lakini nyinyi wenyewe wana vijiji ndiye mtakuwa wachunga wakubwa msitu huu, na shughuli zenu zote zitafanyika, lakini kutokana na taratibu itakayopangwa na serikali. Serikali italeta mabwana miti, mabwana miti mtakuwa mnakaa nao ndani ya vijiji vyenu. Kwa hiyo hao na nyinyi mtashirikiana pamoja katika kuulinda msitu huu. Wazee wetu kweli wakakubali, wakatoka kwenye ule msitu, na hata leo ukiingia mle ndani unakuta kuna miembe, kuna makaburi, kuna vitu kichungu nzima ambavyo wazazi wetu waliokuwa wakiishi pale. Na kweli baada ya kukubaliana hivyo, serikali ikatengeneza sheria ambayo wanakijiji wote walikuwa wanajua. Kwanza, hakuruhusiwa mtu yoyote kuingia kwenye msitu bila ya kupitia kwa headman, kwa sababu waliambiwa wanavijiji wote watafute watu mmoja mmoja, yani anakuwa headman wa eneo lile. Kwa hiyo ndani ya msitu mtu akitaka kuingia ni lazima aonane na headman. Headman alikuwa na orodha ya wafanyakazi wote ndani ya misitu kutoka kijijini huku. Alikuwa anajua wachoma mkaa wangapi, anajua wanayekata mijengo wangapi, wanaijua shughuli mbalimbali zilizokuwa zinafanyika kule porini. Na wana kijiji wenyewe wakapewa kwamba wale wote wanaofanya kazi kule porini, yani wao ndio wachungaji wakubwa wa eneo lile. Wakimwona mtu ameingia wasiomjua, ni lazima watoe taarifa kwa headman. Headman apeleke taarifa hizi katika ofisi ya maliasili, na watu wa maliasili wanachukua jukumu la kumfuatilia yule mtu na kwenda kumkamata. Kweli ule msitu ulikuwa umelindwa kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa kilichokuja kutokea mwaka wa 2000 Serikali wakatangaza kwamba ule msitu umefungwa. Kwa mkoa angelichukulia hatua mapema na huu msitu usingeisha kama ulivyoisha hivi leo. Hivi sasa hakuna msitu tena, ila kumekuwa machaka. Sasa kutokana na matatizo yaliyokuwepo, serikali yenyewe kuwaondoa wale watu kule ndani, kama alipotangulia kusema msemaji mmoja, alisema kwamba ikiwa kama wananchi wanaona kwamba hakuna faida yote unaipata kutokana na msitu huu, basi wananchi wanakuwa waharibifu.
Si ilivyokata hii. Ya tunaongea.
Hiyo ndio kweli kabisa nilichokizungumza, kwa sababu wananchi walikuwa ni walindaji mkubwa wa msitu ule. Hata shamba lile la misitu ambalo lilikuwa limepandwa, wakati linapoaga, wananchi walikuwa wanatoka wenyewe majumbani kwao, yaani inapigwa filimbi tu kule kituoni na kugongwa kengele.
Tubarudi.
Basi mwananchi hata kama alikuwa anakula, anaacha kula, anakuja barabarani, gari linakuja, anapanda, wanakwenda kuzima moto kwa hiari yake na hadai kitu chochote, kwa sababu anajua huu msitu sisi tunafaidika nao. Lakini hivi sasa imeshakuwa uhasama mkubwa kati ya wafanyakazi wa misitu pamoja na wananchi wa vijiji vinavyozunguka msitu ule, kwa sababu wananchi wakikutwa kule umekata kuni, basi utapigwa, tena utapigwa kwelikweli. Na kama ulifunga kwenye baisikeli, hiyo baisikeli inachukuliwa. Na si ajabu na we mwenyewe wakakusachi, wakikukuta una simu itaondoka, wakikukuta una hela zinaondoka. Kwa hiyo hili tatizo ndiyo lipo katika mtaa huu wa Mwambisi na mitaa mingine yote ambayo yanapakana na msitu wa maliasili Kongowe. Ni matatizo makubwa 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 makubwa. Kuna media moja, mama mmoja alikuja na akafika pale kijijini. Alipofika pale kwenye mtaa akaelekezwa kuja kwangu, akaambiwa hebu nenda kwa fulani, huyu mtu ndio anapata kesi nyingi za matatizo haya. Kweli yule mama akafika kwangu. Alipofika kwangu nikaongea naye, nikamwambia sawa, mimi nitakupa ushirikiano, ngoja nikuitie watu walioathirika na matatizo haya. Nikamwitia pale.
Akaongea nao wale watu kwa masikitiko, kwa machungu makubwa. Mama yule akasema siishii hapo. Je, kuna wengine ambao unawafahamu? Kaambia wapo. Basi nitakuja. Mama yule akaja mpaka pale, akakodi pikipiki. Nikamwambia twende nikupeleke kama kilomita 5 hivi. Nikaenda nao mpaka pale. Nikamwambia umeona hawa, wasikilize wanachokizungumza. Wale watu amewakuta na makovu ambayo wamepigwa na meneja wa misitu. Meneja kabisa, sio au wafanyakazi hao kawaida, ni meneja. Wale watu wamekamatwa, wamekutwa wanakata kuni, wale watu wakakamatwa, wakapelekwa pale ofisini. Kufika pale meneja alichokiamua akaambia laleni chali, wale watu wakalala chali, wakainua mikono juu, miguu juu, akawa anapiga kwenye nyama za miguu. Amepiga kweli kweli mpaka saa 12 jioni yule meneja anawaachia, anasema nendeni kwenu. Sasa wale watu wanaondokaje? Wakati wale watu washapigwa chini kwenye miguu, mtu hata kukanyaga hawezi. Lakini anaambia nendeni kwenu. Na kutoka pale mpaka kufika kwao ni kilomita 5. Hebu niambie hawa watu wanakwendaje? Hebu angalieni mateso haya. Na mwaka jana kuna mama alipigwa, alikutwa anakata kuni. Yule mama alipigwa kiasi ambacho watu wote pale kijijini, watu waliheshimu serikali tu. Lakini kosa hivyo mngesikia kule mauaji makubwa tayari yameshatokea tayari. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba lifuatilieni hili jambo ni tatizo. Wale watu wanakamatwa kule, kuna mtu alikutwa anachimba visiki kutokana na maisha yalivyokuwa magumu ili ajikimu maisha yake. Walikuwa wawili, wakawaendea wale watu na bunduki, wakawakuta wale wanachimba visiki, wakawakamata, wakawafunga kamba, makamba ya polini yale, sio pingu, wakachukua kamba zile za polini wakawafunga kweli kweli, wakawaleta mpaka ofisini. Meneja akaamua akasema hawa wapelekeni mahakamani. Lakini cha ajabu ni kwamba zile kesi huwaga hazifiki mahakamani, zinaishia polisi. Kwa hiyo pale ukishakamatwa ukipelekwa pale polisi wanawaambia kwamba toeni 50,000 50,000 mpate dhamana. Wale watu wanatoa 50,000 50,000 wanapewa dhamana. Sasa iliyobaki ni kazi ya kwenda kuripoti tu polisi, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Baada ya miezi miwili kuonekana aliyekupeleka haonekani, unaambiwa lete 200,000 ili tufute kesi. Kwa hiyo kazi ndio iko hiyo. Hivi sasa ninavyokuambia zipo kesi, zipo polisi, hazijakwenda mahakamani. Sasa kama ipo sheria ya kumpeleka mtu mahakamani, kwa nini mtu asipelekwe mahakamani? Kwa nini hizi kesi zile zinaishia polisi? Hebu liangalie ni hili. Na hivi sasa ule msitu umekwisha, yani amekuwa machaka. Yaani hivi sasa kinachofanyika pale kumekuwa ni dampo la kutupia watu waliyekufa. Watu hawajulikani wanauliwa wapi, wanakuja wanatandazwa barabarani. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Hata yule mama yule wakati anakuja nikamwambia twende. Nikamwambia simamisha hapa pikipiki. Nikampeleka, nikamwambia umeona hapa? Hapa tumefikia watu wawili hapa, tumekuta wameoza. Twende. Tukasogea mbele, nikamwambia umeona hapa? Hapa tumefikia mtu, tumemkuta ameoza. Nikamwambia twende. Tukafika mpaka tumefika kijiji cha jirani. Yaani hapa katikati ni maandaki tu ya kuzikia watu waliotupa. Na haichukui wiki kama hamjasikia kwamba kuna mtu ameonekana mahali fulani. Sasa hebu tujifikirieni. Wale wanaonekana ndio hao. Je, wale wasionekana?
Walioonekana ni hao, wasioonekana habari nyingine.
Kwa sababu ule msitu ni mkubwa. Ule msitu unapakana na vijiji vya Kerege, unapakana na kijiji cha Mapinga, unapakana na kijiji cha Kiromo, unapakana na kijiji cha Buma, unapakana na kijiji cha Chasimba, unapakana na kijiji cha Miswe, unapakana na kijiji cha Mikongoro, unapakana na kijiji cha Mbwawa, Visiga, mpaka unafika Kongowe, Msangani. Sasa hebu angalia mzunguko huu wote huu.
Mzee wangu, nikuulize swali moja kidogo hapa hivi. Katika hiyo miili mnayoikuta, Mlipata kuzungumza na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, polisi?
Polisi ndio watu wa kibali.
Okay.
Fukieni hao watu.
Ah, polisi wanatoa vibali.
Kwa sababu mtu ukimkuta huwezi kumfanya chochote bila kwenda kutoa taarifa kwenye uongozi. Wanafikia kijijini, mtaani, wanatukuta sisi. Sisi tunawaambia nendeni polisi. Polisi wanakuja mpaka pale, wanachukua viongozi wa vijiji, twendeni tukaangalie maiti. Tukifika pale maiti